Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview, na leo nimekutana na mchambuzi hodari, mchambuzi mkongwe nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Juma Ayo, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mawili matatu juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye nyanja yetu hii ya kispoti. Brother Juma Ayo, mambo vipi mzee?
Bwana, mambo yako vizuri, Tuko bie kabisa.
Uko vizuri? Bwana, jana tumetangazwa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa ni tunahodhi michuano ya AFCON. Kwako wewe, mara baada ya kupokea hii taarifa, kwanza kilikujia kitu gani kichwani?
Kwanza mimi nilifarijika kwa sababu ni miaka mingi sana tujapata fursa hii. Bado kwa asilimia kubwa unaona nchi za magharibi na kaskazini zimekuwa zikipata nafasi kubwa mara nyingi kuhosti mashindano makubwa kama haya. Tunapopata sisi sasa, unaona sasa football Afrika imeanza kutawanyika. Sasa tunapata nchi za Tanzania, Kenya na Uganda zinaanza kuhosti. Kwa hiyo tumeshazungumzia Afrika nzima, sasa tunaona boli linakwenda kutembea kwenye maeneo yote. Lakini hii pia ni kumpongeza rais wa TFF ambaye pia ni rais wa CECAFA kwa sababu hii ni zoni yake, kwamba mashindano yanakuja kuchezwa kwenye zoni yake. Bado huwezi kukwepa kumpa kongole licha ya kwamba kuna marais wa nchi zingine, lakini yeye bado anabeba hizi nchi zote kama rais wa CECAFA. Lakini pia serikali ya nchi zote, kwa sababu tokea awali unaona kulikuwepo na purukushani kubwa sana za maafisa kutoka CAF kuja kufuatilia kuona kama tunaweza tukawa na utayari kuweza kuandaa mashindano kama haya. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza. Sasa linabaki kwetu ni namna gani tunakwenda kuifulfill, yani lazima tuikamilishe zoezi hili ambalo limesharuhusiwa tayari. Zoezi tunalikamilisha vipi? Tuandae mazingira kwa maana kuwe na viwanja ambavyo vimekamilika, viandaliwe mazingira kwa maana ya kuwa na facilities zote zinazohitajika, hospitali nzuri, airport zetu ziandaliwe, barabara na miundombinu kwa ujumla wake. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tutakuwa tumepata mazingira rafiki ya kwamba AFCON itakamilika. Lakini tofauti na hapo, tukumbuke maafisa watarudi tena kuona viwanja vyetu almost viwili vitatu vimekamilika kwa kiwango gani, viwanja vya mazoezi vimekamilika kwa kiwango gani, na kama tutakuwa tujakamilisha, manake wana uwezo wa kupostpone na kuweza kutafuta replacement kwa haraka zaidi, ili we mwaka 2027 wenyeji uweze kuendelea na timu ziweze kucheza.
Tumekuwa na mwendelezo mzuri hususan kama taifa 2019 tuliweza kufuzu AFCON, lakini pia tukaweza kuhodhi michuano ya AFCON under 17, lakini pia tumepeleka timu yetu ya wasichana Serengeti Girls kule nchini India mpaka ikafikia hatua ya robo finali kombe la dunia, lakini timu ya walemavu pia ikafikia kwenye stage mzuri kwenye kombe la dunia, lakini mwaka huu pia tumefuzu AFCON. Kwako wewe inakupa taswira gani kwenye maendeleo ya mpira wetu ukilinganisha zamani na sasa?
Kwanza lazima tukubali kwamba tumesogea na tumepiga hatua kubwa chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia, lakini pia hiyo yote inaendana na mabadiliko ya football duniani, hasa kwenye baadhi ya nchi. Unajua huwezi kuwa wewe huyo huyo kila siku, yani haukui, haiwezekani. Hatuwezi kuwa Tanzania mwaka 1960 au 70 kwa sababu kuna modern football inabadilika na sisi natukuta. Teknolojia inakuja inatukuta. Kwa hiyo wakati fulani mnaweza mkawa sehemu ya mafanikio kutokana na mabadiliko ya namna ambavyo dunia inakwenda. Kwa hiyo kuna nchi nyingi za Afrika, ukanda wa Afrika ya Kusini, COSAFA, kuna baadhi ya nchi zimepiga hatua kubwa na mwanzoni hazikuwa na chochote. Kwa hiyo inawezekana hata sisi leo tunapiga hatua kubwa sana kwa sababu ya mabadiliko hayo. Lakini pia usimamizi, huwezi tu kasombwa na teknolojia na mabadiliko ya kisasa kama usimamizi hauko proper. Usimamizi unaanzia kwa stakeholders namba moja ambao ni serikali. Kwa namna ambavyo unaona serikali yetu mama anavyopambana leo anaruhusu viwanja vikajengwe, hiyo ni support na kwenda kwa wadau namba moja ambao ni viongozi wa mashirikisho na viongozi wa michezo, alafu mwisho inakuja kwa family ya mpira ambayo inachuka huku chini vilabu na watendaji wengine. Kwa hiyo football ya Tanzania imekuwa kwa kiwango kikubwa, priority iko juu sana kuanzia kwenye club level. Leo tunazungumzia Young African wametoka kucheza finali ya shirikisho, Simba fourth time kwenye robo finali. Inakupa picha kwamba tuwezi tukamaliza tena miaka 5 mbele ama 10, lazima kuna kombe litakuja. Inaweza isiwe AFCON ikaja Champions League, Confederation Cup ama Super League, it depends. Lakini naamini hayo mabadiliko na sisi ni sehemu ya mabadiliko kuelekea katika mafanikio. Kwa hiyo hatua ni kubwa na maendeleo yanaonekana ambayo yapo kwenye football industry kwa ujumla wake.
Unafikiri sababu ni nini mpaka CAF wakaamua kutupa sisi kuhodhi michuano hii, ukizingatia Gor Mahia ya Kenya imekuwa na hatua zile za ingia toka kwenye michuano ya Afrika? Ni sahihi kusema Simba na Yanga zimeleta ushawishi kwenye hili?
Inawezekana kwa sababu wanashiriki kwenye mashindano ya Afrika. Lakini unajua hapa tunazungumzia mashindano ambayo yanaigusa serikali na nchi husika na si club moja kwa moja. Kwa watu wanaangalia maeneo mengi. Wakati fulani uchaguzi wa nani anahosti mashindano yanakuja wakati mwingine kisiasa. Demands kama hivyo, tunazungumzia zaidi ya miaka mingapi mingi sasa imepita tujapata nafasi ya kuhosti mashindano. Kwa hiyo mashindano yanafanyika pande za kusini na magharibi na kaskazini. Kwa hiyo hata wao inafika wakati fulani wanaona kwamba no, tunahitaji kuleta ukanda huu. Na ukiangalia rais wa CAF sasa hivi Motsepe naye ana influence ukanda wa COSAFA ambako anakotoka na ukanda wa CECAFA ambako sisi ni majirani zake, na wakati fulani hata kuna mashindano yanatuunganisha pamoja ya COSAFA kule South Africa. Kwa wakati fulani nguvu inakuwa hivyo kwamba no, kwa nini sijawahi kupeleka mashindano huku na mimi niko kwenye madaraka sasa, tuone namna gani hawa wanaweza kushinda bid. Hawa wengine wamefanya kwa kiwango kikubwa, lakini pia sisi ni miongoni mwa developing countries ambazo sasa mpira unaweza kutusaidia kutunyanyua na kutengeneza umoja na amani kwa kiwango kikubwa. Kuna nchi kama Uganda, kuna mambo mengi ya kisiasa, unaona. Kenya hapa wameingiliana, kulikuwa na changamoto za kisiasa za hapa na pale. Tunapokuja kucheza mashindano makubwa kama haya, mnatengeneza mazingira rafiki kuanzia miundombinu, biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hata viongozi wa serikali wa nchi zote tatu walikaa chini wakatafakari kwamba ujio wa hili jambo of course inaweza kuwa ni very expensive, lakini ikawa na faida. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata CAF wameangalia tu mahitaji. Demand ilikuwa kubwa kulikoni kusema Simba na Yanga, licha ya kwamba vilabu hivyo pia hata kwenye mashindano ya kimataifa yanaonekana kwamba ni vilabu ambavyo yanatoka kwenye nchi ambayo zinatoka kwenye nchi ambazo tayari ukiangalia mashabiki wanaopenda mpira wapo. CAF wanataka zaidi pia football ya kisasa ama ya sasa ibadilishwe kuwa fedha. Kuna wadhamini wanaingiza fedha, wanahitaji kuona return. Return ni watu. Watu wapo kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni rahisi, lakini hata Kenya watu wanapenda mpira, Rwanda, Uganda watu wanapenda mpira. Kwa hiyo Simba na Yanga anaweza kuwa ni sehemu ya mchango, lakini mahitaji demands ilikuwa kubwa kulikoni Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa season ya karibuni.
Ni sahihi kusema mwamko wa kifootball ukanda wa kaskazini na kusini umekuwa chini kwa sasa hivi ukilinganisha na ukanda wa Afrika Mashariki?
Kivyo vyote, lakini unajua huko pia ukanda wa kusini kuna nchi bado hazihivi, hazikai sehemu moja. Wakati fulani kuna barriers mbalimbali ambazo zinapelekea baadhi ya mashindano kutopelekwa. Sisi tumewahi kwenda Morocco na national team, lakini mashindano ya kuchezwa kwa sababu ya masuala ya kidiplomasia. Misri hawapatani na Morocco, mara Algeria hivi. Kwa hiyo kuna nchi kaskazini na kusini huko kuna changamoto, na magharibi kuna changamoto. Lakini sisi huku bado jambo halijafanyika. Wakati fulani watu wanataka kuona tunaweza tukai approach vipi 2030 na miaka inayofuata. Inawezekana sasa Tanzania tukahosti sisi kama sisi peke yetu, baada ya kuwa tumepata experience ya kuhosti mashindano tukiwa nchi tatu. Gabon tuliona wakihosti pia, unaona. Kwa hiyo hii ni sehemu ya matayarisho ya sisi baadaye kuhosti peke yetu. Lakini unaweza ukasema kwamba nchi za huko bado zina influence kubwa, na ndio maana hata leo kama itatokea tumeshindwa kutengeneza mazingira rafiki ya mashindano kuchezwa mpaka 2026, ukisikia CAF wameondoa mashindano, hakuna nchi itapewa zaidi ya nchi za kusini, nchi za kaskazini. Watachukua mashindano watapeleka Morocco ambako tayari viwanja vipo, watapeleka Misri ambako tayari infrastructure ya football ipo, kwa sababu hawahitaji tena muda wa kuendelea kutafuta nani ambaye anaweza kuhost. Lakini sisi hapa tunapewa kwa sababu ya mahitaji. Kwa hiyo hizo nchi nazo zimeshapewa, kwa nini upewe wewe tu? Lazima wengine nao waweze kupata.
Tumeshapata kuhodhi hii michuano, tuna deni gani kwa CAF kuelekea kwenye maandalizi ya hii michuano?
Kwanza tuweze kuwa na deni kubwa sana kwa CAF. Kwanza sisi tushapewa na kwa tuendelee kujiandaa, kwa sababu hayo yote tunayafanya tunafanya kwa ajili yetu. Tukijenga viwanja vizuri, CAF hawatachukua uwanja, tukimaliza mashindano viwanja vinabaki kwetu. Kwa hiyo tutengeneze miundombinu. Lakini tutengeneze timu, inaweza ikawa ni deni kwetu sisi wenyewe. Timu nzuri, tufanye uzalishaji bora, tunapokuwa wenyeji tusiwe kama Qatar, kila mmoja anatamani atupangwe na sisi kwenye kundi. Lakini tukitengeneza timu nzuri, tunapokuwa wenyeji tuoneshe kwamba tuna deserve kuwa mbele ya mashabiki wetu na tufike sehemu ambayo ni stahili kabisa. Kwa mimi naweza nikasema hayo madeni ni makubwa, lakini yanaanzia kwetu. Huwezi kupeleka deni upande wa pili wakati wewe mwenyewe bado unajitafuta.
Lakini CAF wanachotaka kutoka kwetu ni kwamba wameshatupa mashindano, tusi delay, na isitokee Uganda akadelay afu Tanzania akafanya afu Uganda akafanya Kenya akadelay. Ni lazima nchi zote ziende kwa spidi moja, kama viwanja vitatu vitatu ama viwili viwili, jumla ya viwanja sita vikarabatiwe viweze kutulia, visubiri mashindano, kwa sababu miaka 3 kwa sisi ambao viwanja vinajengwa sasa hivi ni muda mfupi sana, mpaka visimame kila kitu iwe tayari kwa ajili ya mashindano, haiwezi kuwa ni jambo jepesi. Otherwise tujipange sasa kwa ajili ya mashindano yenyewe.
Tumeshuhudia fainali ya CAF hapa, tumeshuhudia fainali ya Young Africans dhidi ya Usma. Kwenye hii michuano, wewe ungependa mchezo wa fainali upigwe wapi? Kenya, Uganda au Tanzania?
Kokote, kwa sababu kwanza hizi nchi zote tatu wanahosti mashindano. Kenya wanahosti, Tanzania wanahosti. Lakini that depends pia namna ambavyo mashindano ceremony zote zitaanza tokea za awali kwa maana ya ufunguzi, na wataona wenyewe kwamba tuipeleke wapi. Lakini ukiangalia mwamko wa mpira kwa sasa, Tanzania ni sehemu sahihi zaidi kupigwa fainali, kwa sababu ni sehemu ambapo watu wanaweza kaenda viwanjani kirahisi, sehemu ambapo watu wanapenda mpira na ita depends ni timu gani zinaingia fainali, tofauti ukilinganisha na Uganda na Kenya. Japo nchi zote hizi bado ni nchi ambazo zinaandaa mashindano, kokote fainali zakapigwa, lakini naamini kwa namna ambavyo inafanyiwa renovation uwanja wa Taifa kwa Mkapa, aina ya watu waliopo, ni mechi ambayo inaweza ikawa nzuri sana kama ikipigwa katika nchi ya Tanzania fainali.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, Juma Ayo. Tumepiga naye story hapa kuhusu kila ambacho kimetokea ndani ya wiki hii, hususan jana kwenye ile draw ya kinyang'anyiro cha nani ambaye anaweza kuhost michuano ya AFCON 2027. Mimi ni Morris na hii ni Kishamba TV.